Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Sijui kama na nyinyi mnanipenda hivyo.
Wanakupenda mama.
Asante.
Patieni Bwana makofi kwa ajili ya mama. Ehe.
Mimi leo nilikuwa sitoi shuhuda. Nilikuwa nataka nitoe tu sadaka kwa Bwana.
Ingependeza mama.
Lakini nimependa nitoe shuhuda kwa ajili ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa ushuhuda wa kupitia nilivyoumwa. Nimeugua sana miezi 3. Lakini sidhani kama kuna mtu amejua sana. Mtumishi amejua pamoja na waombaji ambao wanajua na mama pale. Vile vile na Mungu. Nilisahau kumwanza Mungu, nisamehe. Lakini nimeumwa sana wapendwa, lakini mahali nilipo najisikia vizuri kwa sababu ya maombi.
Patie Bwana makofi. Ehe.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuchomwa sindano 20. Lakini mimi hapa mnaponiona nimesimama, nimechoma sindano kama 80 na.
Si.
Kilichosababisha sijui, sina ugonjwa. Nikipimwa naambiwa leo na ugonjwa huu, kesho na ugonjwa ule, kesho na mwingine. Siku moja nikaondoka, nikazidiwa mno, watoto wakanichukua. Baba akasema nipelekeni hospitali fulani. Nikaenda. Ule daktari akanipima akasema sijui ana ugonjwa wowote, lakini kifua sio kizuri. Kwa sababu ya maono yangu mimi nililia sana. Mama mtumishi alikuwa pale. Nikaona kwamba sijui, lakini hofu haikuingia sana. Nikamrudia Mungu nikamwambia nisamehe. Kwa maana ule baba alisema mpelekeni Mantumeru. Hilo nikaona ni kwenda kufungiwa tayari. Lakini Mungu akanipa ujasiri, nikarudi nyumbani. Nikapewa dawa nyingi, nikachomwa sindano 22. Pale nyuma nilikuwa nimeshachomwa sindano 40. Kidogo tena ikafika siku moja, mtumishi ananiombea, mama ananiombea, hapa nakuja siku ambayo ninaweza. Ikatokea siku moja Jumatano, tumeshakula kabisa, nimelala, nimeomba, nimelala. Naombaga saa 9, kabla ya saa 9 nikazidiwa. Nikamwamsha, nilikuwa nimehamishwa nyumbani, nimepelekwa nyumbani kwa mtoto wangu. Nikamwamsha mfanyakazi, nikamwambia nenda kamwambie fulani nimezidiwa. Akaenda akamuita. Siwezi tena kunyanyuka, siwezi tena kuongea, siwezi kukaa, siwezi kusimama. Alipokuja Neema alipata mshtuko mkubwa sana. Kwa maana ni kama tu nasema kuongea siwezi. Mtoto akachanganyikiwa, ampigie nani simu, ampigie baba, ampigie mama, ampigie mtu yote, akachanganyikiwa, akanishusha kwenye kitanda. Nikamwambia naomba usinishike, yani naongea kwa shida sana, siwezi tena kuongea. Nikamwambia nishikeni tu hivi, kwa maana kukaa siwezi, kuinama siwezi, kutembea siwezi. Sauti haitoki. Nikamwambia nisogezee simu yako. Nikamwambia nipigie niongee na Riziki. Kwa sauti kidogo sana siwezi. Kwa muda kama robo saa hivi ndo naongea. Basi nikamwambia Riziki naomba, mtoto wangu ndio wa kwanza. Nikamwambia Riziki naomba msipigane. Mtoto nikaona ameshtuka, akasema unasemaje mama? Dada yake akamwambia mama hawezi mdogo wake akamwambia mama hawezi ongea. Hilo tu ndo lililotamka. Basi saa hiyo naye anapigana kwa wapigia wenzake hao wengine. Akampigia baba, baba akaanza kuomba. Baba naona alipoomba sijui aliona ninavyoima sana, sijui alikuweje, sijui kilichomshika. Nikaona kama baba labda ameshtuka kuomba.
Yani nilifanya hivi, kuna simu nyingine ilikuwa nahangaika nayo. Kwa hiyo nikamrushia mke wangu nikamwambia endelea nayo.
Basi saa hiyo hiyo nikawa kama roho vile nimekata tamaa. Nikasema yani roho ya shetani akaniingia. Akasema nikasema wameniwahi.
Mtoto ananiuliza wanakuwahi wakina nani? Sijijui, naongea tu. Mama akashika, akaomba, akaomba. Na sisi tunaomba hivyo. Wengine watoto wameshakuja karibu wote. Na mimi naomba na yeye anaomba. Kitu kama lisaa na zaidi. Nikaona kifua kimeachia.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Nikasikia. Nikaweza kuongea. Nikawaambia niwekeni nikae. Saa hiyo ndio nimeweza kukaa. Nimeshikiwa kuanzia saa ile nashikiwa juu juu hivyo hivyo. Basi nikazidi kwenda kwenye, ndio nikapelekwa hospitali kesho yake. Siku hiyo hiyo sikuweza kulala kitandani. Watoto wameenda kulala, wameniacha kitandani, kumbe kulala hivi siwezi tena. Kulala hivi siwezi tena. Nikatafuta tu nguo na kapeti fulani hivi, nikayatandika hapo chini, zulia, nikalala. Kulala hivi nikashindwa, nikalala hivi nikashindwa. Nikachukua mito miwili nikaweka kwenye mlango. Ndugu zangu, kuna kuumwa. Mtu asije akakwambia kitu, kuna kuumwa. Nikachukua mito nikajiinamiza na mlango hivi, nikashindwa. Niliposhindwa nikapiga magoti, nikainamisha kichwa, nikalala hivi, kwa maana nasikia usingizi kidogo. Nikasikia ndoto kubwa ambayo nilimwambia mtumishi.
Usiseme hapa.
Hapana. Nikajisikia, nikakosa, nikasema Mungu unaweza kunionyesha jambo hili. Basi sikumwamsha mtoto wala sikufanya lolote, nikakaa nimeketi saa hiyo. Mtoto akaja akanikuta asubuhi na mapema, akaamka na mapema kwenye saa 12 kasoro hivi. Ananiambia, mbona umelala hapa mama? Nikamwambia hali nilishindwa kitandani. Basi ndo akaniambia niamke tena tuende hospitalini. Tukaenda hospitalini ili niongee kwa haraka kidogo. Nilivyoenda tena huko hospitalini, nikamwambia sitaki sindano, sitaki lolote, naomba mnipige x-ray. Walivyonipiga x-ray wakaniambia naomba uende Seliani, pelekwe Seliani. Nikasikia tena ile roho imenirudia. Nikamwambia mnaweza kunisaidia lolote? Kama kuna kitu chochote mnaweza kunisaidia nisaidieni. Wakanisaidia, wakanipa dawa, kwa maana waliona ni pneumonia ya mapafu. Lakini walishtuka, kuna jambo walishtuka hapo kidogo. Choma sindano siwezi tena. Huku kote pamevimba, sindano mikono yote imevimba. Nilipofika nyumbani nikamshukuru Mungu, nikawa naendelea na zile dawa, nikapata nafuu. Nikamwambia watoto mimi naenda nyumbani. Nilipokuja nyumbani, mtumishi bado ananiombea, mama ananiombea, na mimi nakuja mahali hapa. Alhamisi nikaja hapa. Nikakuta maombi, nikaombewa na mjomba. Nilimaliza, mtumishi alikuja akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia, akaniambia naomba uchote mchanga uje nao nikautakase ukanyage. Nikaenda kule akaniombea. Nilivyoenda nyumbani nikalala. Huku kukakucha asubuhi na mapema.
Uliurusha lakini kama nilivyokuelekeza.
Nilirusha asubuhi kwa maana ilifika usiku sana.
Ndio.
Nikarusha ule mchanga asubuhi kila sehemu zote alizoniambia. Kumbe mtumishi anaenda mlimani. Sasa nimekaa pale, nimetoka nje tu, nimekaa kidogo pale na kuwa kama nafanya zoezi. Nikaona aliniombea roho za nyoka, roho za wadudu wote wanaosumbua, wanaotumwa. Nikaona panya, na kwangu sina panya. Amepita hapo nilipo. Nikamuita mtoto wa kazi, nikamwambia kimbia. Dada njoo, dada njoo. Kimbizana na ule panya mpaka umuue. Akamkimbiza akamuua. Sikuwa na fahamu za kumchoma, lakini kuku alikuja wakadonoa donoa hapo kidogo, labda umalize. Lakini hapo hapo siku hiyo ya Ijumaa ilikuwa niliamka mkono huu unauma na kiuno kinauma sana. Siwezi kutembea, siwezi kukaa, siwezi kufanyaje. Nikasikia sauti nikilia, nikasema sadaka hii naenda kutoa ya nini? Acha niache tu. Saa hiyo hiyo mtumishi simu ikajibonyeza yenyewe.
Mtumishi akapokea, kumbe yuko mlimani. Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Siku nikamwambia ni mkono tu unauma. Akaniambia shika hapo unakouma, nikashika. Akaniombea. Kidogo binti yangu akaja jioni akaniambia mbona nimeambiwa, nimeshuhudiwa kwamba usitoe sadaka. Akaniambia huyo ni shetani ati mama anayetembea. Na nikamwambia na mimi niliambiwa hivyo hivyo. Niliona hivyo, mimi niliona mwenyewe kwamba nisitoe sadaka sijapona. Akaniambia ni shetani. Basi nilipokaa nikalia sana, nikasema ni sababu ya nini naumia hivi na kila leo nateseka na maombi naenda na dawa natumia, kwa nini niteseke hivi? Basi ndio nikaamua kuambia watoto siku ya leo Jumapili kwamba nitoe sadaka. Nimshukuru Mungu. Kwa hiyo nashukuru mama, namshukuru baba.
Unaendeleaje sasa? Unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri, lakini nikitembea napata shida. Lakini kidogo watoto wakaniambia nifanye zoezi. Niliposhuka hapo nataka nichukue pikipiki. Wakaniambia usiende na pikipiki. Hebu tufanye zoezi kila siku tuangalie. Sehemu moja hii ina shida kidogo.
Ndio.
Hata ninaposimama hivi ni kama najikaza.
Ndio.
Lakini sio najikaza kama ninavyotembea kwa muda mrefu kidogo. Nikitembea muda mrefu kidogo nashindwa kabisa. Lakini nashukuru Mungu kwa maana Mungu anaweza. Kwa siku hiyo ya Jumatano nilihakika kwamba labda ni sitarudi. Kwa hiyo nina hakika Mungu atafanya. Ni wivu wa shetani tu, na hakika. Namshukuru baba, namshukuru kwanza Mungu, namshukuru baba, namshukuru mama, wameniombea sana. Na nawashukuru watumishi wa Mungu wengine waliojitolea kuniombea. Wapo mahali hapa. Mungu atazidi kuwabariki.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naomba watoto wangu wanisindikize. Na wale wote wanaonipenda naomba mnisindikize hata kama ni 100.
Asante. Baadaye kidogo basi. Baadaye kidogo tumalizane na wimbo. Baadaye kidogo mama. Mpe yule.